Vyama viwili vya siasa kati ya 17 vilivyoweka wagombea urais wa Zanzibar wamewekewa pingamizi ya uteuzi Maalim Seif Sharif Hamad wa chama cha ACT Wazalendo. Mwanahabari wetu Faruk Karimu anaripoti.
Akithibitisha kutokezea kwa pingamizi hizo, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar Thabit Faina Darus amesema wakati wa saa 10:15 wagombea wawili wa chama cha DP Shafi Hassan Suleiman na Amer Hassan Amer wa Demokrasia Makini wameweka pingamizi hizo, huku wagombea wengine wote 16 wamethibitishwa.
DP na chama cha Demokrasia Makini wameweka pingamizi dhidi ya mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo tume ya uchaguzi hivi sasa kinachoendelea kuendelea kuteua vile ambavyo vimetimiza vigezo na masharti, lakini hii chama kimoja hakitoteuliwa kwanza mpaka tume ya uchaguzi ya Zanzibar itakapojiridhisha na kusikiliza pingamizi hilo na kulitolea ufafanuzi wake.
Akitaja hoja za weka pingamizi hizo, mkurugenzi wa ZEC Thabit Darus amesema swala ni hati ya kiapo ina tarehe tofauti.
Kwa uhalisia ujazaji wa fomu ya mgombea haukuwa sahihi. Kwa mfano, kipengele cha karatasi ya kiapo ilipaswa iandikwe tarehe 9 mwezi wa 9, lakini iliandikwa tarehe 7 mwezi wa 7. Hiyo ndio pingamizi yao ya kwanza. Kwa hiyo maelezo ya mgombea hayajitoshelezi katika kuweza kueleweka ndani ya fomu sahihi.
Uamuzi wa pingamizi hizo kwa mujibu wa tume utatolewa baada ya kusikiza pande zote tatu, huku kampeni za kwanza zinatarajiwa kuanza Ijumaa, ambapo wagombea wa ADC Hamad Rashid Mohamed na wa chama cha DP wataanza kampeni zao katika viwanja vya Mnazi Mmoja na Demokrasia Makini, tayari kwa harakati za kuwania urais wa Zanzibar. Kutoka pakisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.